Ni makosa yangu. Kama sio mimi kuendekeza upuuzi, haya yote yasingetokea. Chanzo ni mimi.
Usiku wa leo una sheria ngumu sana, na usiku wa leo watu wengi watapotea.
Unamaanisha nini?
Usiku huu ni usiku wa maangamizi, na usiku huu una sheria kali sana. Hakika makosa yenu yanagharimu uhai wa watu wengi.
Sengo, tuondoke.
Ndiyo.
Nitaangalia jinsi gani ya kulitatua hili tatizo.
Tashukuru sana ili niendelee na huduma ya pango. Nilikuwa najua labda unaweza kutatua. Uzio wa ajabu kweli. Tukiondoka unaondoka nao.
Usiku huu ni usiku wa maangamizi, na usiku huu una sheria kali sana. Hakika makosa yenu yanagharimu uhai wa watu wengine. Mtalipia kwa hili.
Pamela. Pamela. Hali yako Pamela?
Salama. Vipi wewe?
Ami mzima tu. Jana nilikuwa na hofu juu yako. Nilitamani kuja kukupa kampani, lakini nilishindwa jinsi ya kufanya ili kuja. Nikakuombea Mungu tu.
Usijali. Sanji alikuja. Wala sikuwa peke yangu. Nilikuwa na Sanji. Alikuja akikimbia kweli, sijui aliwezaje kupita huko.
Sanji lilikuwepo?
Unasema?
Basi sawa tu. Hakuna shida.
Haya.
Nilijua tu utakuja, maana maji yamekufika shingoni.
Kizibo, nimekuja hapa, kuna jambo nahitaji unisaidie.
Unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Unajua ile siku ulikuja pale ukatukuta na mjomba, kulikuwa kuna zoruba. Na nilishangaa sana wewe uliweza kutembea kwenye ile zoruba. Lakini mimi nilijaribu niende nikamjulie hali Pamela, zoruba nusu iniue, na mjomba akanizuia. Sasa basi, na mimi naomba unipe ambacho unacho ambacho kinakufanya unaweza kutembea kwenye zoruba bila kuzurika.
Sengo, natamani sana kukusaidia na uwezo ninao kweli, lakini uwezo wangu hauwezi kukusaidia hilo jambo.
Kizibo, uwezo gani ulionao wewe?
Siogope.
Inawezekanaje hiyo Kizibo? Huyu si Sanji?
Ndio huyo hapo.
Sasa Kizibo, naomba unionyeshe mjomba wangu nimuone kama yuko salama huko alipo.
Kupitia kifaa hiki ni kweli ninaweza kuwaona wanakijiji wote, isipokuwa tu watu hawa wawili ambao ni dada yake Sanji pamoja na huyo mjomba wako.
Ah, Kizibo, kwa nini? Unaweza bana, hebu jaribu nimuone mjomba wangu kama yuko salama.
Hapana. Swema! Swema, njoo huku, njoo huku. Kimbia Swema.
Usiku wa leo una sheria ngumu sana, na usiku wa leo watu wengi watapotea.
Unamaanisha nini?
Ule moshi hautaki ukanyage chini, na ukikanyaga chini tu unakumeza. Na si hivyo tu, ule moshi pindi unapokukaribia inapaswa ugande kama barafu, na haupaswi kupumua. Na ikitokea umepumua, itabidi usubiri ufike mbali, umbali wa mita 10, kisha uendelee kutembea.
Mungu wangu, Mungu wangu, mi naogopa na unavyotembea taratibu vile, naogopa sana na wenyewe unavyotembea taratibu vile.
Kizibo, haya yote ni makosa yangu. Kama sio mimi kuendekeza upuuzi, haya yote yasingetokea. Chanzo ni mimi. Ningekuwa makini, lakini sikuwa makini. Cheki, nasababishia watu wengine matatizo.
Sengo.
Sasa unajieleza nini? Mimi sioni sababu ya wewe kulia, kwa sababu Kama ni matatizo yashatokea, na wewe huwezi kurudisha muda nyuma. Naomba usilie.
Ni kweli, lakini nashindwa kuvumilia. Hivyo vyote vilio tunavyovisikia ni vilio vya watu wanalia, wanaumia na kupoteza maisha yao, yote kwa sababu ya upuuzi wa mtu mmoja ambaye ni mimi niliyekabidhiwa kulilinda lile pango, lakini nikafanya upuuzi badala ya kuwa makini. Roho yangu inauma sana, roho yangu inanisuta,
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia wewe ukilia hivyo ndio utarudisha hizo nafsi za watu ambazo zimepotea? Kwa sababu kama ni kupotea, acha wapotee, kwa sababu ni uzembe wao ambao ndio umewafanya wamepotea. Sasa unapojilizaliza hapo,
lakini sikuwa makini, nikawasababishia watu.